Mchambuzi mahiri kutokea Clouds Media Farhan Kihamu ambaye anafahamika sana, huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki. Ukizungumzia suala la Farhani kuizungumzia klabu ya Simba, basi utapata vingi zaidi vyenye ladha mbalimbali kuhusiana na timu yake pendwa ya Simba. Lakini leo taarifa ya kutangazwa kwamba Chama ametangazwa rasmi ama amesainiwa rasmi klabu ya Young Africa, hii ni taarifa ambayo mwenyewe kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii ameonyeshwa dhahiri kwamba ni jambo ambalo limemuumiza kwa kiasi kikubwa sana sana. Farhani ameandika ya kwamba ni taarifa ambayo nilikuwa naifahamu, lakini moyo tu ulikuwa unagoma kukubaliana na ukweli. Ni kitu ambacho nilijidanganya kuwa hiyo siku wakimposti sitaumia, ila sio kweli. Nimeumia sana na huu usajili. Niliamini nimeshazoea ndani ya mwezi mzima. Niliishi nikifahamu, ila nilipoona posti leo nilishika ganzi. Yaani haya maneno yanamaanisha kwamba hii taarifa kwake si ngeni, bali alikuwa anaifahamu takribani mwezi mzima, lakini ni jambo ambalo pia limekuja kumuumiza sana. Farhani akaendelea na kusema ya kwamba hutokea pale mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye historia ya huu mpira wa Tanzania. Rafiki yako na umeishi kuyaona matokeo yake bora uwanjani, anaondoka klabuni. Iliwahi kunitokea hii kwa Eden Hazard pamoja na Emmanuel Okwi, na leo imejirudia. Ndio football na ni sehemu ya furaha na maumivu makali sana. Farhani ameandika hivyo na kuendelea na kusema swala wala sio kwenda Yanga, bali hii picha inajirudia kichwani mwangu kuwa wana Chama technician, wana Azizi technician, wana Pacome Boldansa, wana Max Nzengeli, Engineer Scania, wana Aucho the Tank kwenye kiduara, alafu mbele una Dube the Baby Face Assassin. Hii ni simulizi ya kutisha sana. Hayo ni maneno ya Farhani Kihamu kwake, lakini hakuishia hapo na anaendelea anasema hii imeniuma sana. Born red, born ready, ila asibadilike mu kwenye ule msimamo wa huyu ndiye GOAT wa ligi kuu hii. Kila mtu abaki na upande wake ule. Hayo ni maneno mazito ya Farhan Kihamu, miongoni mwa wachambuzi mahiri kabisa katika kandanda letu la hapa Tanzania bara. Lakini tunafahamu umahiri wake katika kuzungumza mambo mbalimbali ya kisoka, si soka tu, bali tunamuona umahiri wake pia katika kuzungumza baadhi ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko. Haya ni masikitiko yake na hisia zake kubwa kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuondoka rasmi klabu ya Simba na kuelekea kule Jangwani kwa watoto wa kijanja. Siku hizi wanajiita wasela wenyewe Young Africa, lakini tutegemee kumuona Chama yule ambaye ameimbwa sana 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 akivaa jezi nyekundu, ama tutegemee kwenda kumuona Chama ambaye anaenda kukutana na ushindani mkubwa maana tukizungumzia Young Africa ambayo ina viungo mahiri, ina wachezaji wazuri zaidi haswa katika nafasi yake ambayo anaichezea. Hii ni PMTV, lakini tunakusogezea zile ripoti zote za kimichezo zinazoendelea. Tupo na PMBet ambao nakwambia endelea kuwa kijanja zaidi kupitia wao. Jiunge sasa kupitia PMBet ndani ya www.pmbet.co.tz.